Huyo mwanamke alikuwa na mimba na huyo joka wa zamani akamfuata ili aupokonye huyo mtoto aliye. Sio kabisa, Biblia imekaa kimya. Nadhani huyu yule ambaye aliuliza swali kama Maria alikufa au alipaa mbinguni, kama tunaweza kumfanyia ibada, amepata jibu. Maswali ni mengi, bali sika tumutegemee. Jamani, Yesu anaalika tumutegemee. Hebu uliza jirani yako, mwambie, je, unamtegemea Yesu? Jamani, unamtegemea Yesu? Unamtegemea Yesu? Amina. Amekujibuje? Maana nitaomba msomaji wangu uchukue Mathayo
Na ile mstari wa 31 inasema hivi: mara moja Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwanda chomboni, upepo ukakoma.
inasemaje? Ndio, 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 ndio kabisa.
Nao waliokuwa chomboni wakamwabudu wakisema, kweli wewe ni mwana wa Mungu.
Wakisema kweli wewe ni mwana wa Mungu, ani tuweze kumtegemea. Ndio maana katika hiki kisa utakuta Yesu akimwambia Petro, ewe wewe uliye na imani haba, kwa nini uone shaka? Jamani, kwa nini uone shaka? Jamani, ukiwa rafiki wa huyu Yesu, kwa nini uone shaka? Tegemea huyu Yesu, hautakuwa na shaka hata siku moja. Yesu anatualika tuna marafiki huku na kule, tuna marafiki kazini, tuna marafiki shuleni, tuna marafiki kanisani, hata mahali tunapoishi tuna marafiki, hata kwenye grupu za sijui WhatsApp tuna marafiki. Na hasa nikuulize, kumtegemea katika maisha yako yote, jamani, huyo rafiki uliyokuwa naye unaweza kumtegemea maisha ya wako yote? Sababu binadamu ni mtu ambaye anabadilika. Ni wangapi wametuangusha? Ni marafiki, nina mama, ninawategemea, kesho yangu ni bora, kesho yangu, kesho yangu, kesho yangu. Ni wangapi wamelia sababu ya kuwategemea wazazi wao? Wakati walipofariki, familia ikachukua vitu tegemea mwanadamu. Hata sisi ambapo tulikuwa maybe chuoni, una rafiki zako huko chuoni, mnasoma nao pamoja, umemtegemea kwamba katika hii wiki, katika hii robo, mara ngapi wametuangusha? Hata jirani wetu unamwambia shida yako kwamba huyu ni rafiki wangu, atanitunzia siri, huyu ni rafiki wangu ninamtegemea. Ngapi tuliwategemea bali wametuangusha? Ni wengi sana. Najua pia wewe maybe utakuwa umekumbuka kwamba hata na mimi kuna siku nilimtegemea mtu fulani, kuna siku nilimtegemea bosi wangu, lakini leo, lakini hiyo siku akaniangusha. Mwanadamu hawezi kuwa mtu ambaye wako, hata iwe rafiki yako. Jamani, kuna watu maybe watanisikia vibaya, nasema hata mzazi je, hata mzazi. Hamjawahi ona wazazi ambao wamepeleka watoto? Ni mtu wa kutegemea kabisa. Hatuwezi kutegemea mwanadamu hata huyu mmoja. Ndio maana Yesu anaalika tumtegemee, sababu huyu Yesu yeye siyo mwanadamu. Jamani, huyu Yesu siyo mwanadamu. Jamani, hawa watu hawajanisikia. Huyu Yesu sio mwanadamu. Hata mwambie hata huyu mtu huyu mmoja, ila ambia rafiki yako, jamani, jamani mimi ninakojoa kitandani. Utasikia njoo vile. Atakwambia tu vitu vimoja moja hivi, ila ukitoka tu atakwambia shoga wangu, huko hamzoei shoga. Atakwambia sijui huku mnaitanaje, sijui huko mnaitanaje, sijui sio hata jirani. Hapana. Yaani mnapokuwa tu marafiki, makopine, hebu kuja nikuambie, unajua kitu, sisi ni watu ambao tunajua.
Hebu kuja nikupatie mchele, hebu kuja nikupatie vitu, kwamba unajua fulani ndio ninamfahamu. Usiseme kitu jameni, jameni, usiseme kitu. Huyo mtu bado ni kikoyozi, bado ni kikoyozi. Lakini shoga wangu nakwambia usimwambie mtu. Usimwambie mtu, usimwambie mtu, na wewe tayari umemwambia, na huyo shoga yake ataambia shoga yake mwingine, jameni, usiambie mtu, iwe siri yetu sisi wawili, iwe siri yetu sisi wawili. Tena naye ataambia mwingine, mumekuwa wangapi? Usitegemee mwanadamu, hata iwe rafiki wako wa aina gani. Mwanadamu sio mtu wa kuaminika, sio mtu wa kuaminika kabisa, bali tuna huyu ambaye yeye tukimtegemea, shida zetu ni zake. Hebu niwape stori kidogo. Kuna siku mahali ilifika na ilikuwa ya kutoa ushuhuda. Jameni, jameni, ilikuwa siku ya kutoa ushuhuda. Kuna jamaa ambaye alikuwa nauzisha, yani alikuwa anauza vitu kwenye hoteli, na alikuwa na shida, alikuwa kama manager wa hoteli. Hasa akafika siku moja kanisani. Kufika siku moja kanisani, mhubiri akahubiri, akahubiri, somo likamshika, akasema jameni, pia na mimi ninatoa ushuhuda. Jameni, pia na mimi ninatoa ushuhuda. Wakamwambia hebu kuja basi utoe ushuhuda. Akasema jameni, ninashukuru Mungu, nilikuwa natumika katika hoteli fulani, na jameni, ninashukuru Mungu sababu wateja wangu wengi wote hapa nitawataja kwa majina ili wote nao waweze kupata huu mwito, wote nitawataja kwa majina. Jameni, ndani ya kanisa kulibaki wa mama wawili, mmoja tu wakati aliposikia eti atataja majina, wa kwanza anaondoka, wa pili anaondoka, wa tatu wanaondoka, sababu wanajua yale waliokuwa wakifanya. Bali je, Yesu Kristo ana siri zako ngapi? Na ameziambia nani? Sote humu tuangaliane hivi, tuachane hivyo hivyo. Kila mtu anajua vyote alivyokuwa akifanya zamani kabla hajampokea Yesu. Hata mimi mnavyoniona hapa, nina mambo yangu ambayo Mungu amenifichia akayatoa, hamwezi kunikubali hata nisimame hapa. Akija tu naombe eti huyo ndio mnamkubali, hebu mtazame maisha yake ya zamani, hamwezi hata kunikubalia nikae hapa. Ni Yesu anayeficha siri ya mwanadamu, ni Yesu ambaye tunaweza kumtegemea. Usitegemee mwanadamu, mtegemee huyu Yesu, sababu kumbuka tu ulipotoka, jinsi umekomaa hadi leo ukampokea Yesu, umepitia mangapi? Yote anayajua. Jamani, Yesu si anajua yote? Hakuna kile anachokosa kujua, bali amekuhifadhi, amekutunza. Hizo siri zako amezitunza, amezihifadhi mahali ambapo hata huyu mmoja hajui. Sababu tu hata na sahihi, yani tukisema tu Yesu anakuja anaweka hapa skrini kubwa, na akikumulika hivi siri zako zinaonekana hapa. Sitabaki humu hata na mtu mmoja, ila amezitunza, ametupa thamani mpaka leo hii tunaonekana watu bora, watu bora. Bali ukiona kwetu nyuma, huwezi hata kuonyesha sura yako. Huyu ndiye rafiki ambaye tunaweza kumtegemea. Huyu ndiye rafiki ambaye tunaweza kuambia siri zetu. Hata mama Jolie, hata mama sijui Devote, sijui mama Janine, sijui mama nani, wale wote wanaweza kukugeuka. Bali ukimtegemea huyu Yesu hakuna siku atakugeuka. Mwambie siri zako zote. Baba, kuna hili, kuna lile, kuna lile, kuna na hili hapa. Hebu Baba niongoze. Usitafute mwongozo kwa mama Jolie, kwa mama sijui Devote, watakudanganya. Na ukiwaambia siri zako watakutangaza mpaka utakosa kwa kuitia sura yako. Bali leo Yesu anakualika, mwanangu, nitegemee. Tena tulivyo wajinga sana, huyu Mungu ambaye Ametuambia tumtegemee ambaye ana siri zetu zote, lakini tunamsahau, tunakumbuka mama Janine. Ndio unaenda kuelezea shida yako. Mwambie huyu Yesu, yeye ni rafiki asiyeshindwa na kitu. Hasa Yesu anatamani tuweze kumtegemea. Anatamani tuweze kumtegemea sababu yeye ni rafiki juu ya rafiki zote. Yesu anataka kuwa rafiki yetu. Jamani, Yesu anataka kuwa rafiki yetu. Kama kuna mtu ambaye anatamani kuwa rafiki yetu ni Yesu Kristo. Yeye alikuja kwetu ili atuokoe, bali tulimchoma mkuki tukamuua. Tena leo amesema, bado sijaacha kumtafuta mwanangu hapa, bado sijaacha kumtafuta mwanangu. Yesu anataka tuwe rafiki yake. Hebu msomaji wangu chukua Yohana Injili 15:15. Yesu anahitaji tuwe rafiki yake. Yesu anahitaji tuwe rafiki yake, sababu tukiwa rafiki yake atatuongoza na ataweza kutuokoa. Anasemaje?
Inasema hivi: siwaiti ninyi tena watumwa,
Naam, siwaiti nyinyi tena watumwa.
kwa kuwa mtumwa hajui anayofanya.
Sorry, msomaji wangu anzia hapo juu tena.
Asante.
Amina.
Siwaiti tena nyinyi watumwa,
Siwaiti tena ninyi watumwa,
kwa kuwa mtumwa hajui
kwa kuwa mtumwa hajui anayoyafanya,
anayofanya bwana wake,
wala anayofanya bwana wake.
lakini nimewaita nyinyi rafiki,
Lakini Yesu anasema nimekuita wewe.
kwa sababu yote niliyosikia kwa Baba yangu
Kwa sababu gani? Amen. Niliyosikia kwa Baba yangu nimewajulisha pia nyinyi.
nimewajulisha ninyi.
Amen. Jamani, Yesu ndiye rafiki. Yesu ndiye rafiki. Hakuna rafiki kama huyu Yesu. Anasema hatuiti tena watumwa, bali anatuita ndugu zake, anatuita ndugu zake. Mimi Yesu kwangu ni kama kaka. Unajua, yani nikupe tu mfano, maybe umeshikwa na polisi, maybe umeshikwa na traffic, hauna leseni. Oho, hapo najua hauta nitasemaje? Yaani umeshikwa na polisi, ni hauna permi. Naam, asante mzee wangu. Hauna permi. Walapo wamekushika hao polisi, wamekushika wanakuuliza hiyo leseni, kisha unastukia mmoja wa makamanda hao ni kaka yako. Mmoja wa makamanda yao jamani ni kaka yako, utajisikiaje? Tunasema jamani, hapa safi, hapa safi, sababu unajua nina nani? Nina kaka. Hebu piga picha, umeshikwa, umepelekwa mahakamani, lakini unakuta jaji ni mjomba wako, jaji anayojaji watu ni mjomba wako. Sema tu kama mnagombana katika familia yenu, hapo ndipo atasema oho, umeingia chakiki. Ila kama mnaongea nao vizuri, jameni, hawezi kukuacha ukashindwe. Na ndiyo maana Yesu anataka yeye awe rafiki yetu, yeye awe rafiki yetu, sababu akikuwa rafiki yetu atatuongoza sana sana kabisa. Kwa nini hasa tumtegemee Yesu? Kwa nini tumtegemee Yesu? Utasema ndio mchungaji, umetuelezea vizuri, tumepata kabisa, huyu ndiye rafiki. Ndiye. Sasa kwa nini tuweze kumutegemea? Kwa nini leo tumtegemee huyu Yesu? Kwa nini tumtegemee huyu Yesu? Sababu ya kwanza, Yesu, jamani, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Sababu ya kwanza, Yesu alikufa kwa ajili yetu. Leo hii uliza aliyekuwa pembeni yako, mwambie, je, unaweza hata muuliza maybe hata hivi, je, unanipenda? Hebu muulize tu, mtikise hivi, jamani, je, unanipenda? Amekujibuje? Muulize hata kama unanipenda, je, unaweza kufa kwa ajili yangu? Muulize. Jamani, unaweza kufa kwa ajili yangu? Wakongo hanijibu kitu. Sijui Wakongo wamekwambiaje. Anakataa. Hakuna Amekataa kwamba jamani, mimi nikufe kwa ajili ya mtu mwingine. Mimi bado sijamaliza kula bukari. Jamani, sijamaliza kula tomsone. Jamani, hakuna mwanadamu anayeweza kufa kwa ajili ya mwanadamu mwenzake. Hakuna kabisa. Hakuna. Hata ukifika wapi, hata hawa ambao wanajiita kwamba sisi ni wachumba, sisi ni wachumba, tumependana. Oh, kama sikuoni nitakufa. Yaani kama sijakuita sijalala. Jamani, kama sijaongea na wewe, jamani mimi, roho yangu mimi, jamani mimi. Akiona kifo, hiyo mimi yatatoweka. Hawezi kukukufia, hawezi kabisa. Hata hawa wachumba wanaosema jamani, kama sijakuona usingizi haupo. Jamani, nitaongea na Kiingereza na Kifaransa leo. TMK, TMK, si je te vois, jamani, je t'adore, comme je t'aime, comme sijui poisson aime, allo. Jamani, anakuambia vitu vitamu, lakini akiona kifo hawezi kuthubutu kufa juu yako. Bali huyu Yesu, jamani, bali huyu Yesu, jamani, huyu Yesu alikuja kukukufia wewe, alikuja kukukufia wewe jamani, akapata viboko. Jamani, tuliona kwa filamu. Jamani, tuliona huyo ndiye rafiki ambaye tunaweza kuwa naye, ambaye tunaweza kushikilia. Ila nina huzuni sana, nina huzuni sana na vijana wenzangu wa leo, ambaye anamaliza siku mzima akiongea na mchumba wake, anamwambia vitu vitamu, vitu vitamu, vitu vitamu, ila hana hata wakati mmoja na kumwabudu Mungu wake na kumwambia Mungu wake vitu vitamu. Mimi ninatamani hivi vitu ambavyo tunaongea na wake zetu, si ni heri tuviambie rafiki wetu ambaye ni Yesu Kristo. Sema tu, Yesu Kristo, ninakupenda, hakuna mtu aliye kama wewe. Wewe ukiwa ndani mwangu ninaishi salama, wewe ndio mwisho kwangu, wewe ndio. Hiyo itakujengea hoja, sababu huyo ndiye aliyekukufia. Lakini unahamisha huo upendo, unampatia mtu ambaye haujui alipozaliwa, haujui alipolelewa, ndio unasema je t'adore. Wewe unajua maana ya kuadore wewe? Adore ni kuabudu, ni maabudu. Je t'adore, unamwabudu mtu kwa sababu gani wamwabudu mtu kuliko kumwabudu Mungu aliyekufia? Je t'adore, TMK. Jameni, tubadilike. Tuna rafiki ambaye alitukufia, ndiye ambaye leo anasema jameni, leo ninatamani niwe rafiki zenu. Hebu mtanisamehe, nitasema kitu kimoja, maybe utanisikia vibaya, bali kina mkutadha wake. Ninataka sema hivi: wakati Yesu aliponena na watumishi wake ili kutuandalia somo hili, hiyo ambayo tunaita kwamba, yani kama wewe ni kijana unatamani kupata mvulana, hiyo kitu ili umpate inaitwaje jamii? Mzee wangu Prince utanisaidia, inaitwaje? Hapana, si unaona kama wewe ni kijana umemwona mwanamke, yani umeona kabinti ka kisabato, umeona kabinti ka kisabato, then unakatamani ili uende ukakaka. Kwetu huko zaidi sana tunasema kukakatia. Sasa sijui huku mnasemaje, yani ili awe mke wako, ya hapo mnahitaji hapo? Hapana, wakati unapoenda hiyo maneno unayomwambia unamfanya nini? Kufanya nini jameni? Aha, na leo hii mwache nitumie hiyo msemo kwamba Yesu anatamani uwe rafiki wake leo. Yesu anatamani leo, watu watanielewa vibaya, hapa tuko Afrika, hapa tuko Afrika, nikisema hivi mtanielewa vibaya, ila Yesu leo anatamani uwe rafiki wake. Yesu leo anakuja ili akufanye hivyo jameni. Yesu ndiye rafiki ambaye tunaweza tegemea. Yesu, Yesu ambaye Yesu ambaye kama tuna mtu ambaye tunaweza kutegemea ni huyu Yesu, sababu yeye kwa upendo alivyokuwa nao alikubali afe. Ila huyo ambaye leo namwambia Tiemo Nkere, muulize kwamba je, unaweza kufa kwa ajili yangu? Hawezi kabisa. Yesu anatamani tumtegemee. Hebu nisomee Warumi, msomaji wangu, Warumi 5 fungu la 8. Warumi 5. Jamani, tunakuja kuona hapa upendo wa huyu Yesu, upendo wa dhati. Hitaji msamaha wake. Je, unahitaji nguvu ya Yesu Kristo? Yesu yuko tayari kukupokea kama kuwa rafiki wake. Na kama unasema Yesu, kama unasema Yesu, Yesu nipokee leo. Kama unasema Yesu, nimekuwa rafiki wako leo, simama ulipokuwa. Kama unasema leo, leo, leo nimeamua kuwa rafiki wa huyu Yesu, simama mahali unapokuwa, inuka unapokuwa, inuka ukisema mimi naamua kufanya tena maisha mapya na huyu Yesu. Nimegundua kwamba kuna huyu Yesu ambaye nikimtegemea hata niangusha kamwe. Kuna huyu Yesu ambaye nikitegemea hata niangusha kamwe. Na kama umesema kuanzia leo huyu Yesu amekuwa rafiki yako, ukisema huyu Yesu amekuwa rafiki yangu, ebu baki unaposimama, baki hivyo hivyo unaposimama. Leo nimetamani niombee wagonjwa. Leo nimetamani niombee wagonjwa. Roho Mtakatifu leo anakuponya leo. Kama kuna mgonjwa ambaye ana ugonjwa wake huo wa dhati, apite mbele, ambaye anajua mimi nina ugonjwa, ugonjwa unakusumbua, umeenda pima kwa waganga, wamekwambia hakuna tiba, umetembea huku na kule, hata umeenda kwa wachawi, kwa washirikina, hawana matiba. Hebu guu cha mbele, niombee leo wagonjwa. Kila mgonjwa, kila mgonjwa asogee mbele. Kila ambaye anajua ni mgonjwa asogee mbele. Yesu ndiye rafiki wetu, hatuna rafiki kama na huyu Yesu. Hebu gusa mahali kunapokusumbua, kama ni tumbo, kama ni kichwa, kama ni mkono, kama sijui ni shingo, gusa mahali kunapokusumbua. Gusa mahali kunapokusumbua, yani mahali kuna huo ugonjwa. Hata kama ni mama yako ama amebaki nyumbani, kama ni shangazi yako yuko wapi, gusa mahali anaposema mimi hapa ndipo penye kunanitia matatani. Gusa hapo, funga macho. Mwokozi unisikie unapodhuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie unapodhuru wengine, Bwana usinipite. Ewe Mungu wetu Yesu Kristo, leo umetuita tuwe rafiki zako. Na tazama baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu ameamua kuitika mwito wako kwamba kuanzia leo nitakuwa rafiki wako daima, nitakutegemea daima. Baba, jinsi uishivyo katika jina la Yesu Kristo, wewe ni rafiki wenye miujiza.
Na umponye rafiki wako. Leo amekubali mwito kwamba leo mimi na Yesu sisi ni marafiki, mimi na Yesu nitamtumikia daima. Na kama amekukubali ewe Yesu, hebu mkaribishe kwako na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeishi na kutawala milele na milele, hakuna kinachokushinda. Umefanya mengi Baba, na acha iwe ushuhuda leo kwamba kuna Mungu ambaye ni rafiki wetu na anatenda bila kutumia uganga wowote, anatenda bila kwa kunena kwa lugha. Ni Baba ambaye tunamuomba kwa upole, kwa unyenyekevu, sio kwamba tununue maji, sio kwamba tununue chumvi. Ni Mungu anayeponya kwa njia inayokuwa thabiti katika jina la Yesu Kristo, jinsi uishivyo na kwa mamlaka ulionipa katika jina la Yesu Kristo, na mwana wako apate uponyaji saa hii hii katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.